UDA inazama sasa, inanyaka chochote ambacho inakuja. Uhuru ametoka hospitali mgonjwa, inarusha, inashika kila mtu, hata wewe pia itakushika, pia itakuingiza pale. Ni kwamba UDA haisizamisha ODM, ni UDA izame yenyewe, ODM ndio yuko. Wabunge, habari zenu? Speaker, huyu anakaa chini, nimekaa nini pia. Habari zenu wabunge. Mada ambayo imetokeza pale ambayo imetolewa ni nzuri sana. Ya number one nilikuwa inauliza kuhusu kama ODM imemezwa na UDA. Imemeza UDA. Si ati ODM imemeza UDA. Waswahili walisema tuko pwani, mfamaji ufanye nini? Hakosi kutapatapa. Yaani kama anataka kufa maji, huo unarusha unashika ile maji na ndio inakuzamisha. UDA inazama, sasa inanyaka chochote ambacho inakuja. Uhuru ametoka hospitali mgonjwa, inarusha inashika kila mtu, hata wewe pia itakushika, pia itakuingiza pale. Ni kwamba UDA haisizamisha ODM, ni UDA izame yenyewe, ODM ndio yuko. Mara ile nyingine mlikuwa mnasema kidogo
Kingpin wa Mount Kenya
Kingpin ya Mount Kenya,
ni Uhuru ama ni Gachagua?
Kingpin ya Mount Kenya, wakati president alikuwa ni Uhuru, Uhuru ndiye alikuwa nini wetu, kingpin wetu. Sisi tunaongea kama watu wa Gema. Lakini sasa hii mtu akishamaliza muda wake huwa tunamweka nje na tunatafuta mtu mwingine. We don't have any short of leadership katika kitu ambacho inaitwa Mount Kenya. Mount Kenya. Sisi ni watu wa Gema. Uhuru alikuwa kingpin wetu na ametoka. Sasa kingpin ambayo yuko pale ni Rigathi Gachagua. Mpende usipende. Hakuna mtu mwingine, hakuna mahali ingine kupitia kule. Hata Kindiki mwenyewe hawezi kuwa nini wetu wa Mount Kenya. Mount Kenya ina leaders. Na kama vile pasa vile amesema amemaliza. Wacheni kutapatapa. Sisi tumetoka kwa Ruto. Very simple. Hakuna siku nyingine apite kwa Uhuru, apite kwa mtoto wake, apite kwa nani, hiyo imeisha. Na tulisema kitambo sana imeisha. Si kwa sababu ya Rigathi, watu wanachangiwa kwamba ati ni sababu alitoa Rigathi. Sasa hata akiregesha Rigathi kasini, hakuna kitu ambacho ina nini anafanyika pale. Akipata kura 10,000 pale, atakuwa mwanaume. Sisi tumesema na tulimaliza. Huwa tunakutana mara moja na tunasema kwamba tunaenda mwelekeo gani, na kama Gema tulisema tunaenda mwelekeo huu na tushamaliza. Hii nyingine yote tapata peni mpaka mwaka 2027. Tushamaliza. Nishamaliza kabisa.
Asante sana Mr. Speaker sir. Kwa majina ha? Asante sana Mr. Speaker.
Order, bunge tafadhali. Kama mwenzako amesimama yuko on floor, patie time.
Haya. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Humphrey Ochieng, member wa hii bunge. Nikichangia kuhusu hilo mada ya kuwa ODM imeweza kumeza Jubilee, UDA sorry. Nataka niseme hivi. Jambo la kwanza, mnajua ODM is the most popular party East and Central Africa. Hiyo ilikuwa lazima iweze kumeza ile chama cha UDA kwa sababu ODM has been there since 2007. ODM iko mpaka leo. Kuna vyama zilikuja nyuma ya ODM, leo hii haziko, na ODM bado itazidi kuwa mpaka hata 2032 bado ODM iko. Kwa hivyo hiyo sio ati jambo geni, ilikuwa ni by order iweze kumeza UDA. Na mimi nikichangia kuhusu kweli imemeza UDA, lakini kazi mnaona saizi kuna mabadiliko katika hii serikali ya William Samoei Ruto tangu ailete ile what we call broad based government. Yeah, broad based government. Bread ni yako hiyo. Na munaona saizi wakina Opiyo Wandayi wanachapa kazi. Ile serikali iliyokuwa, wale ambao walikuwa mbeleni walitupandishia mafuta, walitupelekea mafuta mpaka 200. Opiyo Wandayi alivyoingia akarudisha chini mpaka 150, which yeah. Kwa hivyo serikali ya William Samoei Ruto kwa saizi kweli iko imara. Nimesikia kuna mwingine amesema ya kwamba anakosoa serikali. Mimi nataka niseme hivi kwa wale ambao wanakuwa kidnapped.
Hakuna mtu ana kidnap watu. Hiyo ni njama ya wale ambao wanataka kusabotage serikali ya William Samoei Ruto, ndio wanakuja na hilo njia ili ionekane ya kwamba serikali ni mbaya. Na mimi nataka niwaambie hivi, their days are numbered. Siku zao ziko, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja na hiyo mchezo ili ionekane ya kwamba serikali wanafanya hilo jambo, lakini kuna mabwenyenye fulani na tunawajua na tunawakujia wale ambao wana kidnap watoto wa watu ili ionekane ya kwamba serikali ndio itafanya hilo jambo. My friends, siku zenu zimekaribia. Na nikiongea kuhusu kingpin ya Central, kusema kweli, saizi tunavyoongea, Rigathi Gachagua amepata umaarufu kule mlimani. Hiyo ni kweli ya mambo. Rigathi Gachagua amepata umaarufu mlimani, lakini shida iliyoko, hiyo umaarufu yake haitamsaidia. Amepata umaarufu, lakini hiyo umaarufu yake haitamsaidia when we come to 2027 election, haitamsaidia kwa sababu hii sahi, hii umaarufu yake yeye mwenyewe hatakuwa kwa debe. Yeye mwenyewe sasa kazi yake itakuwa ni kuangalia watu apeane pass, lakini wenye anataka kuwapatia pass wale wakina Kalonzo ambao ni maziwa mala, sioni wakitoboa.
Tunakuja hapo kwa Raila.
Tunaelewana?
Tunakuja hapo kwa Raila.
Na wale ambao wanangoja kupewa pass na Riggy G, kwa sababu Rigathi Gachagua right now is the kingpin of Central. Hiyo ni ukweli ya mambo. Lakini mwenye anataka kumpatia pass ambaye ni Kalonzo, Kalonzo hawezani. Nawaambia Kalonzo hawezani. Asanteni sana.
Kwamba watu wa ODM, hata wabunge, hata akina Junet Mohamed wanaonekana wengi wanatetea President Ruto hata kuliko UDA. Ni kuonyesha kwamba UDA ni kama imekufa. Hiyo UDA ni kitu imekufa. Hata hapa vile tunaangalia wafuasi wale wengi wa ODM ndio wanamtetea Ruto. Hata yale mambo ambayo tunaona hayafai, hata hii kutekwa nyara nini, unaona wao ndio wanatetea. Wao ni kama wao ndio walichagua rais. Na kitu ile ambao mimi najua ni kwamba 2027 Ruto anaenda nyumbani. Kwa hivyo hata ukiangalia Gen Z ambao ndio wengi saa hii wanapanga line kule kwa IEBC wakichukua kura. Kwa, ha? We. Nikienda mada ya pili, nataka haraka haraka. Mount Kenya, sisi hatuna king. Tulikuwa tunaongozwa toka zamani na Council of Elders. Hata wakati tunasoma GHC, hakuna mahali tuliona Kingdom of Mount Kenya ama Kikuyu Kingdom. Kwa hivyo mambo ya kutuambia ati mambo ya Uhuru Kenyatta nini, hapo ni vile mmeonyeshwa na mambo ya Kasongo kutugawanya. Na hapo tutakaa hivyo hivyo tukiwa tumeshikana. Asanteni.